Selemani Matola amepata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Namungo ambao unawapeleka fainali. Kwanza unazungumzaje mchezo huo?
Mchezo ulikuwa mgumu, mchezo ulikuwa rahisi toka mwanzo nilisema kwamba mechi itakuwa ngumu. Namungo ni timu ambayo imebadilika, ukiangalia wana speed, wana pressing, wanacheza. Kwa hiyo haikuwa rahisi kutengeneza nafasi na kuweza kupata magoli kwa timu ambayo inaweza kusema kwamba ni timu ngumu, timu ya Namungo. Kwa hiyo mechi ilikuwa nzuri na ilikuwa ya upinzani zaidi, lakini niwapongeza wachezaji wangu, wameweza kufanya kile kitu ambacho sisi tumeambiwa ndio wakafanya.
Kocha, leo umeonekana haukuwapa nafasi wachezaji wanaofanya majaribio. Labda ni kwa nini hawajakuridhisha katika mechi zilizopita au nini hasa?
Unajua wachezaji wengi waliokuja kwa majaribio, wengi wao kama unavyoona ligi zao zimesimama, fitness zao, game fitness zao kidogo ziko chini. Na hata game ambazo za kwanza nilizowapa uliona kabisa walikuwa wanalalamika misuli, kwa hata siku ngapi hizo hawako vizuri kabisa yani. Kwa hiyo niliona bora niwapumzishe na kuweza kutumia wachezaji ambao wako vizuri kwa ajili ya mashindano haya.
Okay, umefanikiwa kufuzu kutinga katika hatua ya fainali. Mipango ya kuelekea fainali mpaka hivi sasa kama mwalimu?
Nafikiri finali ni finali, hakuna finali rahisi, na hasa unapokutana na mpinzani wako ambaye ni mpinzani wako ambaye inakuja dabi sasa ya Tanzania. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ni mechi ngumu, sio mechi rahisi, lakini yote kwa yote tunajipanga pamoja kwamba ni ya ugumu wa finali hiyo, tuhakikishe tunachukua kikombe hiki.
Okay, samahani mwalimu, swali la mwisho. Umecheza dabi ukiwa kama mchezaji na kwenda kucheza dabi ukiwa kama mwalimu kwa hivi sasa. Kocha mkuu ambaye unakiongoza kikosi cha Simba Sports Club. Tutegemee nini kutoka kwako?
Nafikiri naomba wana Simba waniombee, wanisupport, na nasema kwamba tutafanya kile kitu ambacho wana Simba wanahitaji Simba tufanye katika mashindano haya.
Imetosha.
Asante sana.
Imetosha.
Asante.